Hamjui ya kwamba chachu kidogo tu huchachua donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa tonge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa uchafu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Hatutaenda na wewe kwa kubembeleza, maana hakuna kitu tunachohitaji zaidi ya wewe kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Sasa tutakufundisha kwa njia nyingi. Kama hutaki kukaa vizuri, inabidi kusababishia matatizo ili ukae vizuri. Nayo huwa ni njia mojawapo ya kunyoosha wasela. Simple. Nikawa najiuliza, oh my God, what are you meaning? Sasa nasikia Roho Mtakatifu ndio anachonipatia nikupatie, na unasali na umeshikiliwa. Kwa hiyo bado kuna vitu havijakaa sawa ndani yako. Sasa tunakutafutia mseto sasa. Yesu. Na wewe ibada zako ni za kuungaunga, utapataje kupona? Utaendelea kupata shida sana mpaka ubadilike. Unapompa Yesu maisha yako, inaambatanisha na mabadiliko ya ibada ndani yako, kwenye malango yako, kwa sababu kabla yako kuna walioishi na walikuwa na ibada zao, na hizo ibada walikuwa na Mungu wao, na huyo Mungu ndiye anayewafuatilia leo ni Mungu wa dunia hii, audanganyie ulimwengu wote. Kwa nini anakuandama? Kwa sababu chimbuko lako ndo zilikuwa ibada zenu, chimbuko lenu ndo zilikuwa ibada zenu hizo za miungu. Na kama ibada zenu zilikuwa za miungu, usishangae leo miungu kufuatilia, kwa sababu ndo mlikuwa mkiabudu. Na miungu haina urafiki na wanadamu. Kazi ni tatu tu.